Uwezekano kuwa Samantha Lewthwaite ambaye ni raia wa Uingereza alihusika pakubwa katika shambulizi la kigaidi katika kituo cha biashara cha Westgate umezidi hii leo baada ya Interpol kutoa waranti ya kukamatwa kwake.
Interpol ilitoa waranti huu kufuatia agizo la Kenya siku 5 baada ya shambulizi baya kabisa katika historia ya taifa hili. Interpol imetoa tahadhari hiyo kwa mataifa 190 ikimtaja Lewthwaite anayejulikana kama White Widow kama hatari kwa ulimwengu mzima. Kimataifa anajitambulisha kama White Widow, jina lake halisi likiwa Samantha Lewthwaite. Ni jina ambalo kila likitajwa huibua hofu kwa kila mmoja, mataifa yakimtaja kuwa mwanamke hatari. Sasa Interpol imetoa ilani ya kukamatwa kwa Samantha, raia wa Uingereza, kufuatia ombi lililotolewa na Kenya la kuagiza kukamatwa kwake. Kitengo hiki cha polisi cha kimataifa kimetoa kile kilichotajwa kwa kimombo kuwa red notice kwa mataifa 190 kuyatahadharisha dhidi ya mwanamke huyu na hatari anayoweza kuzua. Ombi la serikali ya Kenya la kutaka kukamatwa kwa Samantha mwenye umri wa miaka 29 bila shaka kunaongeza hofu miongoni mwa Wakenya kwamba huenda Samantha alihusika katika shambulizi la Westgate lililosababisha maafa ya zaidi ya watu 62. Si mara ya kwanza kwa Samantha kumulikwa na taifa la Kenya, kwani yupo kwenye orodha ya wale wanaosakwa na Kenya, hasa ilipokisiwa kuwa alikuwa miongoni mwa waliopanga njama ya kushambulia watalii mwaka 2011. Mataifa mengi yanamsaka Samantha ambaye ni mkewe Jermaine Lindsay ambaye alitekeleza shambulizi lililowaua watu zaidi ya 50 mwaka 2005 jijini London. Umma pia umeombwa kusaidia katika kumkamata Samantha ambaye pia amehusishwa na kundi gaidi la Al-Qaeda.